Habari ya mwana mpotevu, the prodigal son, ambaye mtu huyu alikufa kiroho na kimaadili. Alimwasi Mungu, akatenda dhambi, akamkosea baba yake. Haikumtosha, alipofika kule akaanza kuishi na makahaba na uasherati na uzinifu. Biblia inasema baada ya kuwa kila kitu kimekwisha, akaanza kutamani kujishibisha kwa makombo aliyokula nguruwe. Inasema alipozingatia moyoni mwake, lukuya, ili jambo ni gumu, ni ngumu sana, kwa sababu mtu aliyekufa hawezi kujitambua kuwa nimekufa. Akijitambua maana yake kishakuwa mzima. Narudia tena, ile realization lazima ataanza kuchukua hatua. Mtu aliyelala usingizi, ukimsikia anasema sijasinzia, ujue ameshaamka. Nisikilize uelewe jambo hili. Biblia inaonya juu ya kifo cha kiroho. Ni kibaya. Kufa kiroho kunasababishwa utengwe na Mungu, japo unatembea, japo unaishi, japo unazungumza. Na kifo cha kiroho lazima kiambatane na kufa kimaadili. Mtu anaweza kujitahidi kuwa na maadili bora baadhi, sio yote, hata kama hana Mungu, lakini haiwezekani mwenye Mungu asiwe mwadilifu. Haiwezekani. Mwenye Mungu, moja ya kigezo tunatambua huyu ana Mungu ni uadilifu wake. Tuseme amina. Amen. Na uadilifu wa mtu unaonekana kupitia maisha yake na matendo yake. Kwa hiyo swala la kufa kiroho halihitaji mjadala, halihitaji kikao kwamba tumekufa kiroho au hatujafa. Linahitaji kuangalia maisha ya watu, maisha ya kanisa, sura ya watu, jinsi watu walivyo, mwonekano wao, matendo yao, maneno yao, maisha yao. Haihitaji vikao. Hatuhitaji kujadili huyu jamaa muongo. Muongo utamjua tu. Kaa naye masaa mawili matatu utaelewa huyu wa ovyo.
Narudia tena, watu wote mnisikie. Swala la kanisa kufa kiroho halihitaji vikao, halihitaji mjadala, linahitaji kuangalia tabia na mienendo ya watu na vile wanavyoishi kulinganisha na viwango vya neno la Mungu. Biblia inasema watu wawe na lugha gani kama wateule, wavaeje kama wateule, waongeeje kama wateule, kwenye kazi zao wawe na tabia gani kama watu wa Mungu. It doesn't need a meeting. Huwezi kuanza kujadili jamani, hivi watu wanacheza rapu au hawachezi kanisani? Nenda kwenye mikutano utawakuta. Hatuhitaji kufanya mjadala. Hivi watu maombi yamekufa au hayajafa? Tembelea makanisa utakuta hali ilivyo. Hivi kuna uzinzi au hakuna? Angalia vijana jinsi wanavyoparamiana kama mabeberu. Na si vijana tu, hali ni mbaya. Kwa hiyo swala, narudia tena, swala la kanisa kufa kiroho halihitaji mjadala wala halihitaji kubishana. Ni swala la kila mmoja aangalie maisha, tabia na mwenendo na hali halisi ilivyo kila mahali. Swala pia la kuporomoka kwa maadili, hii haihitaji mjadala kwamba hivi maadili yameporomoka au hapana. Nenda wazazi waulize hali ya watoto ikoje, atakwambia hali ngumu. Uliza ndoa zikoje, zinavunjika zote, kienyeji kienyeji. Ni swala la kuangalia mambo yanayotakiwa ili mtu awe mwadilifu afanye nini na nini na nini, alafu angalie katika maisha, je, hayo mambo watu wanayaishi? Kama hawayaishi unapata majibu mwenyewe. Tuseme amina. Tuseme amina. Hatuhitaji kuulizana hivi hali ya uimbaji sasa hapa kanisani iko nzuri au mbaya. Hatuhitaji hivyo. Wewe nenda kaziangalie kwaya na waimbaji wanavyoimba, wewe utaelewa mwenyewe. Hatuhitaji kubishana hiyo. Watu unaangalia wewe. Kwani siri iko wapi? Kwa hiyo tunapoongea uamsho, nimeanza maana hii ndio mada kuu. Hii ndio mada kuu jamani, hii ndio mada kuu ambayo imebeba maisha yangu. Amina. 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 Hatuhitaji kuulizana hivi jamani, dunia imeingia kanisani au hapana? Hii tunahitaji kukaa kikao tuulizane, jamani, kama dunia imo. Tunahitaji kikao? Angalia watu wanavyovaa, wanaenda uchi makanisani. Sasa kama hiyo wewe huioni, basi wewe ndio mfu namba 30. Angalia watu, mazingira yao, hali ni mbaya. Kwa hiyo vitu hivi viko vinaonekana kwa macho, na Bwana alisema mtawatambua kwa matendo yao, mtawatambua kwa matendo yao. Maana Mzabibu hauwezi kuchumwa kutoka kwenye mbaruti, wala mbaruti huwezi kuchuma kutoka kwenye mzabibu. Mbaruti ni mti wenye miiba. Kila mti huzaa matunda sawa sawa na ulivyo. Embe litazaa embe, papai litazaa papai. Haiwezekani uwe mpapai na unasema mimi mpapai, rohoni mimi papai, japo huko nje unaona nyanya chungu. Hamna kitu kama hicho. Mimi watu ajabu sana, sema mimi wokovu rohoni. Kaka, umeokoka rohoni, yaani wewe ni mpapai ndani ya roho, lakini nje tungure. Haiwezekani. Na kipimo cha wokovu kwa watu wa nje, ushahidi wa wokovu kwa wanaotutazama ni maisha yetu. Ushahidi wa wokovu kwa wewe mtu binafsi ni ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Sasa mimi siwezi kuamini ni Roho Mtakatifu ambaye ushuhuda wa nje watu wanakuona mpagani, lakini roho uliye naye anakwambia wewe mbinguni unaingia. Huyo roho mimi namtilia shaka kama ni wa Mungu, lazima unazimwi ndani yako. Huyo roho lazima awe mwingine, sio mtakatifu, ni roho mwingine. Kwa sababu kama ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mwenyewe huhuzunishwa na vitu visivyofaa. Moja ya dhambi ambayo hatutaki kumtenda Roho Mtakatifu ni kumhuzunisha, na kitu cha kwanza kinachomhuzunisha Roho Mtakatifu ni tabia na mienendo mibaya ya mwanadamu. Sasa wewe akushuhudie umeokoka wakati unapiga mke wako, alafu akushuhudie umeokoka, akushuhudie umeokoka wakati unakunywa pombe. Watu wanakunywa pombe huku wanasema Bwana asifiwe leo. Watu wanapiga wake zao huku wanasema Bwana asifiwe leo. Watu wanafanya zinaa huku wanahubiri madhabahuni leo. No. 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 Hapana. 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 Lazima kanisa lisafishwe, lazima magugu yaondoke, lazima utitiri uondoke, lazima mbweha wadogo wadogo wauliwe, wasimalize mizabibu. Martin Luther kaandika mambo 95 yaliyoliharibu kanisa. Mimi nimeandika mambo makuu matatu yenye vipengele vingi, inaweza ikafika kama 20. Nitakupa kesho kutwa. Amina. Amina. Maana unaposhughulika na ugonjwa kitaaluma hospitali, lazima ufanye diagnosis, ufanye uchunguzi maabara, kupima damu nini. Siku hizi mna vipimo vikubwa ambavyo havikuwepo miaka ya zamani, CT scan, MRI, mnaanza na ultrasound na mengine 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 mengine. Baadaye ndio ana conclude kwamba conclusion, anaweka kaalama hii lazima iwe corona.
Maumivu haya yote, anaangalia dalili ile na dalili na dalili na dalili na dalili, anahitimisha hii ni nini? Corona. Na kiroho hivyo hivyo, tukikuta nyimbo hazipo, vijana na mabinti wamezoeana kuliko hata wanandoa. Wanatembea wawili, wanakunywa na soda, wanapiga na picha huku wamekumbatiana, lakini ni vijana tu, wanasema rafiki yangu, hawajaoana. Hiyo ni one of the symptoms. Nataka kia hospitali symptoms, dalili. Tukizikusanya zote ndizo zinatupa sasa tufanye uchunguzi ili tupate nini hiki kipo. Yuko na dokta pale. Kienda naona macho, naona ukungu ukungu, dokta yuko pale. Hawezi kukupa miwani dakika hiyo hiyo eti dokta yeye ukifika tu mtu anaona ukungu ukungu, chukua miwani eti. Unafanyaga hivyo, yuko dokta. Ataanza kwanza kupima. Cha kwanza atakwambia haya, angalia huku ndani, anakupa kuna vitu fulani. Kuanzia juu naanza hiyo A, B, kufika tu C, unaza D, A, G. Anaona hii kitu inasababisha nini? Ana vifaa vyake tena. Haya, kodoa macho, atakodoa, utakuta kama anakumulika, yeye ana mambo anafanya. Angalia labda kuna nini huko ndani. Ehe, alafu maumivu yanakuwaje? Yaani anatokea huko ndani anapiga. Sasa haya, tuende hapa. Anapungiza kichwa, kumbe anaangalia pressure ya macho. Kama na hiyo pressure, anakusanya vyote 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 vyote, ndipo sasa anaangalia na dalili zako zote kulinganisha, dalili hii huwa ni hiki, dalili hii huwa ni hiki, dalili hii hapa maana yake imejifuta, hii imejifuta, hii imejifuta. Sasa hitimisho, huyu mtu huyu ana glaucoma huyu, wanajua wao. Amina. Tumbo linanisumbua, tumbo, tumbo. Sasa ukifika sana anza kupa kunywa dawa hii, eh. Wanafanyaga hivi. Ni mangapi anaweza kusababisha tumbo kuuma? Ni mengi, saa nyingine ulikula tu sana. Ni kweli. Sasa nakusikiliza tumbo, tumbo eh. Baadaye, samahani mchungaji, anafanya anajaribu kusikiliza hiyo harufu ya anaona huyu hapa hana tatizo jingine, ni chakula kimekorogeka ndani. Anakuambia hebu karuke ruke kidogo. Kwenda kuruka ruka. Asante sana, kumbe ilikuwa kuruka tu. Ameshaelewa huna tatizo, ulizidisha mambo fulani. Kwa hiyo hata kiroho nafanya diagnosis. Eh? Kama watu wanaenda ibadani wameshika Biblia, sasa wanaenda wengine wameshika magazeti. Eh? Wanaenda wapi? Kanisani. Wameshika nini? Magazeti. Wengine vinoti buku tu peke yake. Wengine mikono mitupu kabisa namna hii, kama naenda kupanda daladala. Ana nauli tu. Eh? Haya mambo gani? Maana hata mkulima ukimwambia vipi naenda shambani, lakini yuko hivi tu, hana mbegu, hana hata kashina ka muhogo wala jembe. Vipi anaenda shambani? Bwana, utaona majembe yako wapi? Uende labda ana store kule anayaacha. Asema hakuna jembe kule. Ila itafanyika tu kazi. Unajua huyu anahitaji msaada wa watu wenye magonjwa ya akili. Wamsikilize. Ndivyo inavyokuwa kwamba mazingira ni mabaya, hali ni mbaya, hali inatisha, lakini mtu anakazana, anasema Bwana yupo hapa. Sasa Bwana yupo, umemletaje?
Karibuni sana East Africa Commercial and Logistics Center. Utofauti wa East Africa Commercial and Logistics Center na masoko mengine Afrika Mashariki ni kwamba kitu cha kwanza, East Africa Commercial and Logistics Center tunaunganisha wafanyabiashara pamoja na viwanda. Tunarahisisha katika upatikanaji wa mizigo. Kwa maana yake mfanyabiashara atakayekuwa na frame katika eneo letu Tunamuunganisha moja kwa moja na viwanda kutoka China, anachukulia mzigo kutoka kiwandani, anakuja kuuza hapa kwa bei ya jumla.